Hatua ya pili inasonga mbele baada ya kuimaliza kuitazama hatua ya kwanza, na hisi nyingine inaitwa Upanga wa Amani. Sauti bado ni ya kwangu mwenyewe Shiganga Professional the Kiss Guy, msukuma wa kwanza aliingia mjini bila yana na kuja kama ifuatavyo. Alna, Ana useme hivyo. Mara ghafla kuna shoki inatumwa. Ni nani? Ni mzee mmoja hivi mwenye shabaha zake. Neni mwenzao.
Başbuğum.
Na bibie Alna amekuwa salama. Ni kundi ambalo inaonekana kuwa ni hatari sana hili.
Siz ne zalim adamlarsınız.
Nataka kujua mwanaume wewe ni nani?
Ganimet.
Cihan ganimet üzerine döner. Bilmez misin Alina?
Bila shaka unaitwa Alina.
Adımı nereden?
Umejua jina langu?
Buraya gökten zembille inmedik.
Hilo sio swali la msingi la kuniuliza.
Kimsiniz?
Tunataka kujua lakini wewe ni nani?
Necisiniz?
Nyinyi kina nani hasa?
Karaların ve deniz
Sultani mshindi wa ardhi na bahari.
Sultan Mehmet Han'ın akıncılarıyız.
Sisi ni wapambanaji wa kupambana maadui wanaovamia kila mahala.
Size adaletlerini getirdik.
Tunahakikisha sehemu zote zinakuwa na usalama.
Gayrı insanların güzel
Sultani alisema watu wazuri wataishi kwa amani sehemu zote,
insanlarını terk etmek zorunda kalmayacak.
na hata kubali yeyote yule aweze kuitoa amani ilikuwa imetawala katika mioyo ya watu.
Uğur din yaşayacak.
Hivi sasa nyie mko huru.
Kim ki onların düşmanı olursa
Ikiwa adui yoyote atafika katika sehemu zenu,
düşmanıdır. Kim ki tirse ki gitmiştir.
popote pale sisi tunafika, hatuwezi kuogopa, maana tumeshakubaliana na tumeshakula kiapo, na ndani ya mioyo yetu tumekubali kupambana na maadui,
Tüm o vakit halim ve dahi kılıcım.
na sisi ni upanga wa haki. Basi walifurahi, wao ni upanga wa haki wenye kupambana na maadui kila mahala.
Sultanına biz Bogomillerden selam
Msalimia Sultan,
bilsin ki Cihan Fatih'ini topraağımıza bekliyoruz.
ajue kuwa sisi tunamtakia kila laheri na ushindi kila mahala ambapo atakapokuwa anapigania haki.
Turan kardeş,
Vipi ndugu yangu, umeumia?
acır mı?
Kawaida, lakini
Acır, acır.
utapona tu mzee baba.
Dikkat et de kolun yerine kafana gelmesin.
Wewe ni kidume bwana, komaa. Hiyo haitaki bwana. Hawa ni maskari ambao tayari naona wanaleta masiala tu ya hapo na pale. Hii tena nyingine tena.
Babamın topraklarından esir gibi gönderiliyorum.
Babanız sizin iyiliğiniz için bu kararı verdi Prenses Maria.
Nashangaa mpaka sasa maskari ambao tumewatuma wajaja.
Ya sen? Sen Karadiç?
Lakini unaweza kuwa karibu na mimi.
Dayanacaksın.
Na kwa kwenda sitaki kuambatana wewe.
Sana söz veriyorum Maria.
Sikiza Maria, nikwambie.
Döndüğünde artık sadece bana ait olacaksın.
Mimi nimeozeshwa kwako. Kwa hiyo usinipinge, lazima niwe karibu na wewe.
Ortalık sakinleşmeden sakın geri gelme Maria.
Ne sakin Tanrı aşkına söylesene.
Mali lazima nijue na kwa kwenda ni wapi.
Benim
Sikiliza, wewe si mwanaume ambaye ninakupenda katika maisha yangu. Uniache niende ninakotaka kwenda. Ujamaa akaozeshwa, lakini binti hakuwa ridhaa. Huu ni mtoko wake, kuna mahali anaelekea na hakutaka kuambatana na bwana. Aliambatana tu na mtumishi wake wa karibu na anaondoka katika ile jengo la kifalme akisindikizwa na walinzi.
Komutan Karadiç.
Na tena anaongea haya maneno. Jamaa akataka kujua kuna ujumbe gani ambao umekuja. Anataka kujua kulikoni.
Türk akıncıları.
Wavamizi wa Kituruki ndio waliofanya yote, na hii ndio bendera yao.
Tanrı şahidim olsun Milosevic.
Mungu awe shahidi yangu mimi.
Lazima nitawaangamiza hao washenzi.
Tanrı şahidim olsun ki bu topraklarda tek bir Türk kalmayana dek. Bu topraklarda tek bir Türk
Jamaa na hasira sana na wale walioua, waliozuia ule msafara wa wale waliokuwa wamewakamata na kuwaleta katika sehemu, imeshindikana.
beni!
Pale pamekuja na maiti ya kiongozi wao na bendera ya wale wapiganaji.
Gün bu
Huyu anasema leo ni siku kubwa sana kwangu,
tarih beni yazacak.
na leo historia inaandikwa.
Cesur ve kahraman bir adamın ülkesini ne çok sevdiğini yazacak. Şeytan Osmanlılarla nasıl mücadele ettiğimi yazacak.
Başarılı olamazsan eğer seninle birlikte hepimiz ahmakça öyle
Sasa unachokizungumza, lakini je, ukishindwa inakuwaje?
Sevgili
Kushindwa mimi sio rahisi.
bu kutsal yolda şimdiden yalnız
Tayari nimeshajiandaa na nimeshatengeneza mazingira yangu ya ushindi kila mahala,
taht sevdası için mücadele etmeyi
lakini huwezi kuamini katika hilo,
bir köylüden beni anlamasını beklemek ne kadar ahmakça değil mi? Ah sevgilim,
na imani ya kwamba nitaweza kushinda tu.
beni senin gibi seven
Rafiki yangu niko naye hapa, naoga naye
iyi
vizuri. Anaoga na mbwa. Huyu mbwa ni rafiki yake, uoga naye pamoja. Kamanda anakuja kwa mheshimiwa kumpa taarifa.
haberler bekliyorum.
Nasubiria habari kwako kijana, niambie.
Türk akıncıları askerlerimize saldırıp hepsini öldürüp esir Bogomil götürmüşler.
Waturuki wameshafanya yao, wamezuia ule msafara wa wale wafungwa waliokuwa wakiwaleta huku. Taarifa inakuja kwamba wale Waturuki wamevamia na kuzuia ule msafara wa wale mateka ambao walikuwa wakiwaleta katika hii sehemu.
Sapık Bogomilleri bizi onlar
Osmanlı akıncıları
Hii ni sehemu ya pili, inaitwa Upanga wa Amani, moja kati ya series nzuri sana ya Kituruki ambayo mimi naichambua maneno matamu ya lugha ya Kiswahili mwanzo mwisho. Huyu bwana baada ya taarifa zile kuwa amezipata za kuwa lile jeshi la Waturuki limeweza kupambana na kuokoa wale mateka ambao walikuwa wanaletwa huku, na huyu alikuwa anataka aingie katika mipaka ya nchi ya Uturuki na atawale.
Türkler nereden biliyor? Uyuyor mu?
Wakati mipango hii ikiwa inapangwa mle ndani, baada ya jambo hilo kuwa limeshindikana, kuna mtu alikuwa anasikiliza huko nchini.
evladı olma şerefini size teklif etmeye geldim. Hem de Papa'nın hazineleri.
Babalık ha?
Huyu bwana alifunguliwa sanduku.
Bir zaman
Lile sanduku lilikuwa na mali nyingi.
büyük büyük
Babangu alikuwa ni mtu mkubwa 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 sana,
Türklerle savaşta
na alipigana na Waturuki, na babangu alitaka aweke amani na atawale mpaka Uturuki, lakini wamekuwa wabishi.
yeteranamadı. Onu Türk hatta kız kardeşi Mara bu gibi Sultan Murat'la
Na sasa nitafanya kila jitihada zote za Sultan ambaye ndiye anawapa jeuri wale vijana,
yakınlık yaptı. Akıl tahtı bıraktı.
nimzuie na asifanikishe malengo yake.
Hep
Mipango yangu nimeiandaa, nina imani ya kwamba lazima mipango yangu ikamilike. Sifikiri kushindwa mapema.
değil. Türklerle savaşta ittifak yapabileceğim cesur ve
Nitaandaa jeshi ambalo liko imara, ambalo haitaweza kurudi nyuma katika mapambano.
İsa safında savaşacak herkes bizim dostumuzdur. Yalnız onlara karşı güçlü diyorsanız,
Lakini mara zote ukifanya jambo na wenzako lazima liende vizuri, lakini ukifanya jambo peke yako linaweza likaenda vibaya.
çünkü Sultan Konstantiniyye'yi fetheder, Ortodoksluğu kendi himayesi.
Uangalie Sultan, mipango yake ambayo anaipanga ni ipi?
Artık bütün Ortodokslar onun askeri olabilir.
Katika mpango huu unatakiwa kuwa na watu kama sisi.
sırasında Konstantiniye'yi işgal etti ve Ortodoks
Ndio maana nikakuchagua karibu yangu na unisaidie katika hili jambo,
tarihin en büyük kıyı.
na muda sio mrefu ninakuwa mfalme. Anasema muda sio mrefu atakuwa mtawala mkubwa sana katika nchi yake, na ataivamia nchi ya Uturuki nayo pia ataitawala. Itakuwaje katika hatua ya tatu? Mimi sina mengi ya kusema, ninayokaribisha kwa ajili ya kuitazama, na hii si nyingine inaitwa Upanga wa Amani. Hebu tuone sasa kama nchi ya Uturuki wakiwepo wale vijana wapiganaji hodari kabisa wanaopigania nchi yao na kuhakikisha kwamba Haiendi katika mikono ya watu wabaya. Mimi sina mengi ya kusema, ni ukaribisha katika hatua hii ya tatu. 0655284576 tunawasiliana ndani ya kitu ya nguvu inaitwa Upanga wa Amani. Mwabeja sana, bye bye.